Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf alazim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah jalla fi'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Katika mafunzo yetu ya leo na hadithi yetu ya leo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi aliyopokea al-Imamu Abu Daud. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man ahabba lillah wa abghadha lillah wa a'ta lillah wa mana'a lillah. Mambo mangapi? Man ahabba lillah wa abghadha lillah wa a'ta lillah wa mana'a lillah. Mambo manne haya Mtume anasema faqad istakmala al-iman. Mtume anasema man ahabba lillah, mtu mwenye kupenda kitu kwa ajili ya Allah, wa abghadha lillah, na ukachukia jambo baya lakini kwa ajili ya Allah, wa a'ta lillah, na ukatoa kwa ajili ya Allah, wa manaa lillah, na ukazuia kitu cha haramu kwa ajili ya Allah, basi mtu huyo akifanya mambo haya manne, Mtume anasema faqad istakmala al-imani, imani yake itakuwa imekamilika kabisa. Man ahabba lillah, ukipenda jambo lolote jema kwa ajili ya Allah, wa abghadha lillah, na ukachukia jambo lolote baya kwa ajili ya Allah, wa a'ta lillah, na ukatoa sadaka yako kwa ajili ya Allah, wa manaa lillah, na ukazuia jambo la shari kwa ajili ya Allah. Mtume anasema faqad istakmala al-imani. Mambo manne haya ukiyafanya, basi hakika imani yako itakuwa imekamilika. Kwa hakikisha haya mambo manne uwe nayo. Ukifanya mambo haya manne, basi imani yako imekamilika. Hauwezi imani yako kukamilika kama huna mambo haya manne. Upende kwa ajili ya Allah, uchukie kwa ajili ya Allah, utoe kwa ajili ya Allah, uzuie jambo la haramu kwa ajili ya Allah. Ukifanya hivi, basi imani yako itakuwa imekamilika. Tumwombe Allah tujalie kheri haya mambo manne tuwe nayo sisi na kizazi chetu kinachokuja, ili imani zetu zikamilike kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usiache kufuatilia darasa hizi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.